Tupo katika ofisi za SHIVYAWATA mkoa wa Dodoma, nikiwa nimeongozana na viongozi, mwenyekiti, katibu pamoja na watendaji wengine wa SHIVYAWATA mkoa wa Dodoma. Imekuwa ni desturi yangu kila mwaka Mwenyezi Mungu anaponijalia kupata vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu, nimekuwa nikifanya hivyo kwa ushirikiano mkubwa ambao tunaofanya na mwenyekiti wa SHIVYAWATA na katibu wake ndani ya mkoa wa Dodoma. Hivyo siku ya leo nipo hapa katika ofisi zao kukabidhi viti mwendo 20 ambavyo tumevilenga kwa ajili ya hasa wanafunzi wenye ulemavu, lakini vile vile na wananchi wengine wenye ulemavu, kwa lengo la kuwasaidia ili wale ambao wanafanya shughuli mbalimbali iwe rahisi wao kwao kuweza kufanya movement kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, nikitambua kwamba watu wengi wenye ulemavu wanakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa vifaa hivi. Kwa hiyo nimeona kama ofisi ya mbunge leo nishiriki na uongozi kwa ajili ya kuweza kukabidhi viti hivi, nikiamini kabisa kwamba vitakwenda kusaidia na kutatua changamoto ambazo zinawakabili watu wenye ulemavu. Rai yangu ni kwamba nitaendelea kuwa bega kwa bega na shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana kwa pamoja kutatua changamoto mbalimbali, na hasa katika kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu na wenyewe pia wanapata fursa kama ambavyo wanapata watu wengine. Nimeona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametupatia ofisi mpya. Nimeenda nimeiona ofisi yenu, lakini nimeona bado ina mapungufu mengi. Na mimi kwa nafasi yangu kama sehemu ya walezi wa watu wenye ulemavu mkoa wa Dodoma nitasaidia kuirekebisha ofisi yetu. Tutaiwekea feni pale ili mpate nafasi. Nimeona joto ni kubwa sana, lakini pia nitaongezea na kompyuta na printer ili mfanye shughuli zenu kwa urahisi sana, na pia kuongeza samani nyingine za ndani pale ofisini ili ofisi ifanane na shirikisho la mkoa la vyama vya watu wenye ulemavu.
Asante sana. Jina langu naitwa Omari Rubuva, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Dodoma. Kwa niaba ya watu wenye ulemavu, kwa niaba ya shirikisho, tunayo furaha sana Mheshimiwa mbunge wetu, Mheshimiwa Waziri Anthony Mavunde, kwa mara nyingine tena kutukumbuka kama watu wenye ulemavu katika mkoa huu wa Dodoma. Na mara kwa mara kama ambavyo mwenyewe umesema, kila unapopata fursa na kila unapopata uwezo umekuwa ukizingatia sana uhitaji wa kundi letu hili la watu wenye ulemavu, hususan katika eneo la vifaa saidizi na pengine katika shughuli nyingine mbalimbali ambazo shirikisho au vyama vya watu wenye ulemavu vimekuwa vikifanya kwa manufaa au kwa maslahi ya watu wenye ulemavu. Kwa mara nyingine pengine tunakosa maneno mazuri, lakini si mara moja, si mara mbili wala mara tatu, Mheshimiwa, kila ambapo sisi tumekuwa na uhitaji tumekuwa tukifuata, na wewe umekuwa tayari kutupatia aina yoyote ile ya msaada ambayo kwa namna moja au nyingine imekuwa ikipunguza changamoto zinazowakabili watu wenye ulemavu katika namna mbalimbali, iwe ni katika kujongea kwa maana ya vifaa saidizi vinavyowezesha kutembea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine katika kujitafutia riziki, au katika kukabiliana na changamoto nyingine za kimaisha. Lakini si tu hivyo, bali hata katika kuzifuata au kuzitumia fursa mbalimbali tulizonazo, kwa mfano fursa katika eneo zima la elimu, katika afya. Tunafahamu umuhimu wa hivi vifaa saidizi. Kwa mfano tunapozungumzia elimu kwa upande wa watoto, imekuwa ni kikwazo kikubwa kwa watoto wenye ulemavu kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, hususan wanapoelekea shuleni pasipo matumizi ya vifaa hivi, kwani watoto hawa wanapokuwa, kadiri wanavyokuwa, huwawia kazi ngumu sana wazazi na walezi wao kuwabeba kila wakati na kuwapeleka shuleni na wakati wa kuwarudisha vile vile. Kwa hivyo vifaa hivi ni msaada mkubwa katika kuhakikisha kwamba watoto hawa wenye ulemavu wanaipata fursa ya elimu ipasavyo na katika mazingira ambayo ni rafiki na ambayo yanapunguza sana Kutwezwa utu wao, kwani tunafahamu kadiri mtu unavyokuwa katika umri fulani, swala la kubebwa, kushushwa, unapandishwa, wakati mwingine ni kushushwa kidogo thamani ya utu wake. Lakini si tu hivyo, kama tulivyosema, sasa hivi kama mheshimiwa mwenyewe ambavyo amesema, kuna suala zima la upatikanaji wa hii mikopo ambayo serikali yetu pendwa imekuwa ikiitoa kwa watu wenye ulemavu kama ilivyo katika makundi ya vijana na wanawake. Sasa fursa hii ili iweze kutumika kikamilifu na ipasavyo, wakati mwingine inakuhitaji kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ima katika kuendesha shughuli zetu au katika kufuata huduma au fursa mbalimbali nyingine ambazo zina uhusiano na shughuli zima ya uzalishaji katika eneo zima la uchumi. Kwa hivyo vifaa hivi vitawawezesha watu wenye ulemavu kuzitumia fursa hizi ipasavyo, lakini katika mazingira ambayo ni rafiki na ambayo yatawawezesha wao kufurahia fursa hii ya mikopo, lakini pamoja na kuendesha shughuli mbalimbali za kiuchumi, pamoja vile vile na kutafuta kufurahia aina nyingine yote ile ya maisha kama ilivyo watu wengine wasiokuwa na ulemavu. Kwa hivyo mheshimiwa, kwa mara nyingine tena tunayo furaha na tunazo shukrani nyingi sana. Sisi kama watu wenye ulemavu tunafahamu mahitaji ni makubwa, lakini kwa kiasi kikubwa umetupunguzia sana changamoto. Kwa haraka haraka tumeorodhesha zaidi ya watu 172 ndani ya mkoa ambao wana uhitaji wa vifaa saidizi, hususan katika eneo zima la wheelchairs kwa maana ya viti mwendo, baiskeli na vinginevyo. Lakini viko vifaa saidizi vingine kama vile fimbo na aina tofauti tofauti za ulemavu. Tunakushukuru sana mheshimiwa, tunaamini tutaendelea kushirikiana mara zote katika kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanayafurahia maisha sawa na jamii nyingine ya watu wasiokuwa na ulemavu. Asante sana.
Katika kampuni ya Kiseja Company Limited. Nipo hapa kushirikiana na mheshimiwa kwa niaba ya mkurugenzi wangu Saidi Mawazo Engineer, na kampuni yetu imejitolea pia viti mwendo 10 kwa ajili ya watu wa mahitaji maalum. Kwa hiyo tupo pamoja kushirikiana katika kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Kampuni yetu inakodisha aina za magari mbalimbali ya harusi, kiofisi na sherehe mbalimbali ikiwemo send off. Tunapatikana maeneo ya airport. Karibuni sana, tupo pamoja, tunamuunga mkono mheshimiwa wetu. Asanteni.
Asante.